Wa TBC.
Maandalizi ya kuwapeleka Marekani majeruhi watatu wa ajali ya gari iliyosababisha vifo vya wanafunzi, walimu pamoja na dereva wao imekamilika baada ya kupatikana kwa ndege ya kuwasafirisha pamoja na hati za kusafiria.
Mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru Timos Wonanji akizungumza kuhusu safari hiyo amesema tayari hati 8 za kusafiri zimeshapatikana ikiwemo za wazazi, watoto pamoja na madaktari. Taarifa zaidi na Sechelela Kongola.
Hospitali ya mkoa wa Arusha ambapo majeruhi watatu wa ajali ya gari iliyosababisha vifo vya watu 35 wamelazwa kwa ajili ya matibabu huku juhudi za kuwasafirisha zikiendelea. Mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru Timothy Wonanji amesema maandalizi yote yamekamilika.
Na mpaka sasa hivi pasipoti zote 8 zimeshakamilika na tayari wazazi pamoja na madaktari wawili wako Dar es Salaam wakiwa wakishughulikia utaratibu wa kusafiri kwenda.
Kwa upande wake mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu amesema ameshapata ndege ya kuwasafirisha majeruhi hao, wazazi pamoja na madaktari.
Tumefanikiwa kupata ndege aina ya DC-10, ni ndege kubwa ambayo ina uwezo pia wa kutumika kama ambulance ya angani ambayo inaondoka muda wowote kuanzia sasa hivi katika mji mkuu wa Charlotte ulioko katika jimbo la North Carolina katika Marekani. Ndege hiyo itaondoka na marubani wake na itarushwa moja kwa moja hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro.
Naibu Spika wa Bunge la Wawakilishi Zanzibar Mgeni Hassan Juma ambaye ameambatana na Waziri wa Elimu Zanzibar Riziki Pembe Juma pamoja na Waziri wa Wanawake na Watoto Modeline Cyrus Kasik wametoa shilingi milioni 10 kwa mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na kuwafariji watoto watatu walionusurika na ajali hiyo.
Pole sana. Yesu anakupenda. Pole.
Katika hatua nyingine, wakazi wa eneo la Rhotia ambako ndiko ilitokea ajali iliyosababisha vifo vya wanafunzi, walimu na dereva wao wa shule la Lucky Vincent fanya ibada maalum ya kuwaombea waliopoteza maisha. Mchungaji wa kanisa Anglikana mjini Karatu, Zakayo Joseph, amewataka wananchi kuimarisha upendo na amani, huku katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Solomon Itunda akiomba wananchi wa Karatu washikamane bila kujali itikadi za kisiasa.
Sisi hatuwezi kujua wala ndugu yako hawezi kujua. Utokako haujui, uendako haujui. Kwa hiyo masaa na muda ulio nao ni wa kujikabidhi mbele za Mungu.
Tunawaomba wanakaratu waendelee kushikamana bila kujali rangi zao, bila kujali itikadi za vyama.
Seche.